Naam, na hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Nakuru, tuungane naye mwanahabari wetu Ivan Sasiba, pia ana wananchi ambao wanataka kuchangia mada yetu ya leo kuhusiana na shughuli, majukumu ya wake wa wanasiasa. Kazi kwako Ivan Sasiba.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru tulipo sasa ni katika eneo bunge la Nakuru Magharibi linaloongozwa na mbunge wa eneo hili Samuel Arama. Tukizungumzia tu pengine katika eneo hili bunge, mambo yepi ambayo yamefanywa na mkewe ambaye ni Florence Arama ni ambayo pengine huenda ikawa yale ya kubadilisha maisha ya mwananchi katika sekta tofauti tofauti. Na sasa tulipo ni tunatoka tukizungumza tuna wale wafanyabiashara katika niseme kwamba wale wa boda boda na vile vile pia wakazi wa eneo hili. Ukianza kwa kujitaja pengine majina, tuambie wewe kama mkazi wa Nakuru Magharibi, ni vipi unaona pengine mchango wake wa wanasiasa katika mseme tu kwamba uongozi na pia kubadilisha maisha ya wakazi wa maeneo tofauti tofauti kama hapa Nakuru Magharibi, ni vipi mnaweza sema kwamba pengine kazi vipi kuhusiana na swala hili nzima?
Asante. Kwa majina naitwa Mwanda Steven, kiongozi wa bodaboda na pia msemaji wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Langu kwanza ningefurahi sana bibi ya waheshimiwa ni watu wa maana sana, bila wao hata hiyo boma huwezi enda. Tungependa kushukuru mke wa mheshimiwa wetu Madam Florence, amekuwa ni mtu wa msaada katika maisha yetu kama jamii ya bodaboda. Tukirudi nyuma kule 2015 aliweza kutusaidia kama watu wa bodaboda kupewa driving license, na si jambo la kawaida mama kuguza maisha ya watu wengine, na ni watu wa bodaboda. Hilo ni jambo lingefanywa na mzee, lakini aliweza kuchukua hiyo jukumu na akaweza kutusaidia. Pia tangu tupate huu mheshimiwa, huyu mama amekuwa msaada kwetu. Kule kwake watu huwa wanamiminika kule kila siku, na hajai kuwa na issue na kufukuza watu. Pia katika welfare yetu kama watu wa bodaboda, wake wetu wameweza kuwasaidia kuwa empowered. Mke wangu ni mmoja beneficiary ambaye amefaidika kutoka kwake. Ako na saluni, kuna wakati vifaa zake ziliungua na stima, mama aliweza kusimama na mimi na akamnunulia zile vifaa akarudi kazi. Pia mama ameweza kuwa msaada kwetu wakati wa corona imeingia, ameweza kutusaidia kama jamii ya bodaboda kwa kutupea chakula, na pia wale biashara walikuwa wamefungwa na wale walikuwa wameandikiwa kazi waliweza kufutwa, lakini mama alisimama nao pia kuwasaidia maneno ya rent, na pia akaweza kuwasaidia wenye wanaweza kujimudu kimaisha. Asante.
Pengine tupate sauti nyingine. Njoo pengine wewe kama mzazi, wewe kama mpigaji kura wa kaunti ya eneo hili la Nakuru Magharibi, ni vipi unavyoweza taja mke wa mheshimiwa wako, pengine ni mchango gani alionao katika uongozi na siasa za kaunti na uongozi tu kwa jumla?
Kwa majina naitwa Ombao Kengo Geoffrey. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West Constituency. Mimi nimesaidika sana kupitia mama wetu huyu. Mtoto wangu aliweza kupita kwenda boarding school kulingana na kazi yangu yenye ninafanya ya usiku hii, kazi yetu ya usoja. Mimi nikakuja paka kwa mheshimiwa huko nyumbani, akaweza kuchukua mtoto wangu, barua yangu ya mtoto. Mtoto alikuwa ameitwa Nakuru High. Mama akachukua mtoto akafanyia shopping, mheshimiwa akalipia school fees yote, na sasa mtoto ako form 4 anaenda kufanya exam. Huyu mama amenilea mimi amenilea na familia yangu. Nikikuja huko kwake nyumbani anasema, "Wewe soja, patiwa chakula hapo, enda kukula na watoto wako."
Tupate sauti nyingine ya pengine mwanadada. Tunaona umevalia magwanda yale ya mwanabodaboda. Wewe kama mwanadada, ni mchango upi ambao unaona wake wanasiasa katika siasa na uongozi wa eneo?
Okay, mimi kwa majina naitwa Virginia. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West Constituency na mimi ni mwanabodaboda. Kazi yangu hiyo ndio haswa, hapo ndio napata mapato ya watoto wangu na kubei bills zangu. Na ninashukuru sana kwa Mama Florence kwa sababu amenishikilia mkono tangu alipogundua tu kuna mwanamke bomba ambaye amejitokeza kufanya kazi ambayo si kawaida hata wamama kufanya. Akanishikilia mkono kama hivi sasa nimetoka kwa nyumba, nimeitwa tu nikaambiwa kuja, hata kama pikipiki inakusumbua usijali, lakini ni vizuri ufike kwa mama, atatatua, kwa sababu tunajua ni mama mwenye akisikia tatizo anatutatulia shida zetu. Nampenda sana na tunampenda zaidi.
Pengine kwako wewe kama mke wa mwanasiasa, wewe kama umekuwa ni mhula wa pili, sauti gani mlionao katika uongozi wa katika kubadilisha siasa pengine?
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Mrs. Florence Arama. Katika constituency ya Nakuru Town West constituency. Katika maisha ya wana residents wote wa Nakuru Town West constituency, tumejaribu kama wale wenye tunaweza kwa watoto, kama for example huyu mwenye amesimama hapa anaitwa Naomi, na Kuna wakati alikuwa akiingia form 1, pesa zilikosa na akakosa kuenda shule. Alipoenda shule akaambiwa hana uniform, hana mapato yote ya kujoin form 1. Sasa akajipeleka police station akataka ajiue. Nikapigiwa simu, nikaenda nikamchukua mahali pale, nikaambia mume wangu Samuel Arama, tukamchukua kwetu, nikakuja nikamnunulia shopping, tukampeleka shule. Na hiyo ni mmoja ya watoto wale tuliokota. Wacha niwaambie, ni mtoto mwenye alikuwa achui la kufanya, lakini tumemweka na ko form 4, form 3. So kwa hivyo Mungu ametujalia tukiona ile tunaweza, na hiyo ni pesa yetu ya mfuko. Saa zingine unakuta basari kuna wakati wake inakuja na inaenda. So kwa hivyo kama huyu tunachukua jukumu la kumlea na pesa yetu ya mfuko. Na hapo awali way back 2012 kabla mheshimiwa akuwe mheshimiwa, kuna wengine kama watano wakale tulichukua pale ng'ambo tukasomesha na wakaenda. Tunashukuru Mungu kwa mheshimiwa na pamoja na mimi na ile nguvu Mungu ametupea, na kwa mambo yote lazima Mungu akuwe mbele. Mungu ndio kiongozi wetu anayetuongoza katika familia yetu. Asante sana.
Pengine tu kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini ni wengi ambao wangetaka kutaja kwa njia moja au nyingine, pengine niseme tu kwamba umuhimu wa wake wa wanasiasa katika maeneo tofauti tofauti, lakini tutaacha hayo tukiseme tu kwamba tutaelekea mapumzikoni, na atakaporejea basi mwenzangu Nimrod Taabu pamoja na Mashirima Kapombo atakuwa akichukua kipindi hicho kukamilisha. Lakini kutoka jimbo la Nakuru na kupeleka mapumzikoni, mien Evans Asiba.